Young Africans wamemtambulisha kocha Sead Ramovic kutoka Afrika Kusini. Huyu ni Mjerumani aliyekuwa akifundisha klabu ya TS Galaxy ya Afrika Kusini. Maswali yamekuwa ni mengi hususan kwa kocha huyu, nafasi ambayo ameiacha timu yake ya TS Galaxy na kuja Tanzania, kwamba ni timu ambayo inaburuza mkia kule nafasi ya 16, anakuja Tanzania kuifundisha Young Africans ambayo ina malengo ya kutoa ubingwa wa Afrika kama walivyosema mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans. Lakini pia lengo kubwa ni kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Young Africans pia ina kibarua kizito cha kutetea mataji yake, yani ligi kuu soka NBC Tanzaniabara, lakini pia kombe la shirikisho hapa nchini. Hiki ni kibarua kizito anaenda kukutana nacho kocha Sead Ramovic. Sasa kwenye line niko naye Hamim Mussa. Hamim Mussa, karibu sana. Yeye ni mchambuzi wa soka kutoka ITV na Radio 1. Hamim Mussa, tuambie, Sead anatoka timu ambayo inaburuza mkia. Hii ni kigezo cha kumfanya kwamba hawezi kufanya vizuri akiwa katika timu ya Young Africans?
Kwanza unajua mijadala imekuwa mikubwa sana kuhusiana na Sead Ramovic kutokea kwenye klabu ya TS Galaxy, ambapo watu wengi wamejikita zaidi kwenye msimamo wa ligi wa msimu huu ambapo unaonyesha yupo nafasi ya 16 of course. Lakini Msabaha huu ni kocha ambaye msimu wa mwaka 2021 alijiunga na klabu ya TS Galaxy. Msimu wa 2021-22 timu aliiweka nafasi ya 13 kwenye msimamo wa PSL. Lakini msimu uliofuata timu ikaprogress ikatoka nafasi ya 13 ikaenda nafasi ya 10. Tunazungumza huo msimu wake wa pili. Msimu wake wa tatu ndio msimu wake wa mwaka jana, timu iliprogress kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 6 kwenye PSL. Ukishika nafasi ya 6 kwenye PSL sio kitu kidogo, kwa sababu kuna timu ambazo zina uwezo mkubwa. Kuna maklabu kama SuperSport United, sio Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, sio Stellenbosch. Ni maklabu ambayo ni makubwa, lakini yeye akaweza kushika nafasi ya 6. Lakini hiyo ni progression yake yeye kama kocha baada ya kuingia kwenye timu. Lakini tunazungumza msimu huu, kwa nini ameshika nafasi ya 16? Moja, TS Galaxy ni klabu ambayo kwanza sera yake kubwa kupitia kwa rais wao wa klabu Tim Sukazi. Sera ya klabu ni kuuza wachezaji, na ndio maana hivi karibuni kipindi cha misimu hii mitatu TS Galaxy imeuza takriban wachezaji 18 kuelekea katika timu kubwa kubwa. Yaani hapo unazungumza timu kama Kaizer Chiefs imechukua mchezaji kutoka TS Galaxy, timu kama Stellenbosch imechukua mchezaji kutoka TS Galaxy, Mamelodi Sundowns wamechukua mchezaji kutoka TS Galaxy. Ni klabu ambayo ina sera yake kubwa ni kuuza wachezaji. Sasa huu ni kocha ambaye kaanza msimu wake wa kwanza akiwa hapo nchini South Africa. Lakini huyu ni kocha ambaye kiuhalisia anataka ushindani mkubwa, na moja ya sababu yake ujue huyu yeye ameresign, yani yeye ndo amevunja mkataba kwenye klabu ya TS Galaxy. Sio kama akavunjiwa mkataba. Yaani watu ile iko kitu nafikiri hawakifahamu. Yaani yeye ndo kavunja amini amevunja mkataba na klabu ya TS Galaxy kwa ajili ya kuondoka. Kwa nini? Sababu kubwa mbili ambazo zimemfanya yeye kuvunja mkataba. Moja, alisema kwamba klabu haiwezekani kila siku ikawa inauza wachezaji ambao ni key player. Yaani wachezaji key player kila siku kwenye first 11 kila msimu inauza. Kwa hiyo timu haiwezi ikafikia malengo ambayo yeye mwenyewe anahitaji kama kocha kutoa mataji, kwa sababu ni kocha mchanga, ndio klabu yake ya kwanza kuifundisha akiwa katika sehemu yake ya ukocha. Lakini sehemu ya pili ya yeye kuvunja mkataba, Rais Tim Sukazi alikuwa anaingilia baadhi ya majukumu yake kiufundi. Yaani South Africa wana utaratibu mmoja wa timu nyingi zikiwa zinaenda kucheza mchezo, huwa mara nyingi wanakuwa wanapigaga ngoma, wanaimba na nyimbo kuingia kwenye mchezo, kama unavyoona watu wengi wanaonaga sana Mamelodi Sundowns. Sasa Tim Sukazi alikuwa anahusika kwenye zile dressing room, yeye ndio alikuwa anaenda kama kupiga ngoma za kwa ajili ya kuwatoa wachezaji viwanja nani vyumbani kuelekea kiwanjani. Alikuwa kuna baadhi ya maeneo alikuwa anamwambia kocha, bwana kocha, kuingia kwenye mchezo huu bwana, kuna 1 2 3 badilishe. Kama ambavyo Songoro alikopo anasema alikopo anamshauri kocha wa zamani wa KMC Morin. Sasa yeye alikopo anamwambia kabisa kwamba kocha, kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo akaonekana kabisa kwamba kama anaingiliwa kwenye majukumu yake, na ndio sababu ya pili yeye kuresign, kuondoka kwenye klabu ya TS Galaxy. Kwa hiyo katika misimu miwili hiyo, na hata ukija kuangalia katika michezo ya ligi ya pale South Africa, msimu huu tukaishia hatua ya robo finali ya Telkom, kafungwa na Magesi. Lakini ameenda kusare na TX na Stellenbosch ambao hawa Msimu uliopita walifanya vizuri sana kwenye ligi ya PSL, na sasa hivi tunavyozungumza wanashiriki hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa huyu sio kocha ambaye watu wengi wakimwangalia kulingana na matokeo au na takwimu walizopata msimu huu basi wanamleti kama ni feli. Hapana, huyu ni moja ya makocha wazuri sana, lakini alienda kwenye timu ambayo sera ya klabu ilikopo sio kuchukua makombe, especially kombe la ligi, ni uuzaji wa wachezaji. Lakini pia hata msimu uliopita amecheza fainali ya Carling Cup na dhidi ya hawa Stellenbosch, nafikiri ni Stellenbosch, wakapoteza mchezo kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo inakuonyesha ni namna gani huyu ni kocha ambaye hata katika timu yenye wachezaji ambao ni average ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengi wamemtizama hivyo kwa matokeo ya msimu huu, lakini ukienda kuangalia michezo yote ambayo amecheza, TS Galaxy imecheza, imedominate asilimia kubwa, zimecreate nafasi nyingi, issue iko ni kuweka mpira wavuni kama ambavyo inatokea Young Africans this time. Kwa hiyo Yanga moja wamemchukua kocha ambaye ana kiu cha mafanikio, kwa sababu katoka Ujerumani kafika South Africa, kakutana na timu sera yake sio mataji, ni sera ya kuuza wachezaji, umeelewa? Kwa hiyo ametoka amefika Young Africans. Young Africans wana kiu ya kuchukua mataji, na yeye pia ana kiu ya kuchukua mataji, kwa sababu ya kubwa ya kuresign alikuwa anahitaji mataji, klabu ilikuwa inauza wachezaji. Kwa hiyo watu wengi wakijikita kwenye takwimu za msimu huu waende pia wakaangalie idadi ya nafasi ambazo TS Galaxy walikuwa wanatengeneza, na alikiri rais wao Tim Sukazi kabisa kwamba timu ilikuwa inatengeneza nafasi, issue kwa ni kuweka mpira wavuni, ndicho ambacho kiliwakamisha. Lakini ni kocha ambaye ana progress vizuri. Alishika nafasi ya 13, nafasi ya 10 msimu wa mwaka jana akashika nafasi ya 6, akacheza fainali ya Carling Cup. Msimu huu kacheza amecheza robo fainali ya Telecom Cup. Kwa hiyo sio kocha wa aina ambayo watu wengi wanafikiri labda ni mchekea. Hapana, ni moja ya makocha wazuri sana Young Africans wamepata, lakini pia hata kwenye falsafa ya ufundishaji. Unajua ukiangalia hivi karibuni alipoondoka Nasri Nabi, amekuja Miguel Gamondi na huyu tena anaingia, ni aina ya makocha ambayo wana the same DNA, yani build up from the back, hata kwenye maeneo ya kimfumo. Kwa mfano kama Sead Ramovic anatumia mfumo wa 4 2 3 1. Kwa Yanga kiuhalisia kwa sasa hivi Yanga hawana mawinga pate. Kwa maana yake hapo nini, sehemu ya ushambuliaji anakuwa na idadi kubwa ya viungo, kwa maana ni watatu wa nne wa juu, then anakuwa na viungo wawili wa chini. Kwa hiyo ni system ambayo Young Africans wamekuwa wakiitumia tangu alipokuwa Nasri Nabi, amekuja huyu Miguel Gamondi na sasa hivi yupo Ramovic. Kwa hatotoka kwenye kopi ambayo Young Africans ilikuwa ishatengenezwa kulingana na hawa makocha wote wawili ambao wameondoka, wamefanya makubwa sana kwenye klabu ya Young Africans. Kwa anapoingia naye huyu anakuta ni flame ambayo ipo, then yeye anaanza kupachika baadhi tu ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta mafanikio kwa klabu. Issue pia itakuwa ni swala la muda, kwa sababu anaingia, of course umezungumza kuhusu sana michezo ya kimataifa, hiyo pia itakuwa ni changamoto moja kubwa, lakini ni swala la kumpa muda na viongozi nadhani watakuwa wanalifahamu hilo. Lakini mmoja ya makocha wazuri sana, wamefanya vizuri sana South Africa. Ni basi tu kwamba watu wanataka kusiliba tu kunguni katika sehemu mbaya, basi wanachuna kuchukua takwimu za msimu huu na kudhani hivyo kwamba ni kocha mbovu, lakini ni mmoja ya makocha wazuri sana ambao Young Africans wamepata msimu huu pia.
Hii ina maana gani sasa? Kama anakuja na mfumo ambao aliwahi kutumia Nabi wa 4-2-3-1, kwamba Dube tutarajia atashaini kwenye mfumo huu na tutarajia wachezaji ambao walikuwa hawana nafasi watarudi kwenye nafasi, akiwemo Faridi Musa na wengineo hata kina Kibwana.
Yeah, of course, mara zote anapoingia kocha mpya, wachezaji mentality zao zinakuwa zinabadilika. Kila mmoja spirit ya upambanaji inakuwa pia ni kubwa, licha ya wachezaji huwa mara zote spirit ya upambanaji inakuwa inaongezeka kulingana na kocha ambaye anakuwepo, lakini itakuwepo ni kama 90% ya baadhi ya wachezaji pia kuanza kurejea kucheza kwenye maeneo yao ya kiasilia kabisa. Kwa hiyo ni ongezeko la kocha ambaye anaenda kuboost tena morali ya timu kwa sehemu nyingine, kwa sababu ukiangalia Yanga ni kama ilikopo, ni kama tunasema ni Simba alikuwa amelala. Kwa kuingia kwa mwalimu sasa utaona pia hata performance za baadhi ya wachezaji ambao kama wameshajitengenezea baadhi ya utawala kwenye timu, sasa wataanza tena wao kufumbua tena macho na kuanza kupambania tena nafasi zao. Unazungumza kama kina Dennis Nkane ambaye alikuwa anachezeshwa sio sehemu ya ushambuliaji, sio nafasi zao ambazo wanacheza kiasilia, lakini nafikiri kwa mwalimu huyu anavyoingia lazima tena atafanya transformation ya wachezaji waweze kurudi kwenye maeneo yao, kuanza tena kuwatumia kufanya Kufanya build up tena upya ya kikosi na vitu kama hivyo. Kwa kuna baadhi ya mabadiliko haya yanaongeza chachu kwa wachezaji wote, sio Faridi tu Musa. Eneo la kiungo kuna mtu kama Mudathiri, amini, kuna mtu kama Shuaboy ambaye ana kiwango kizuri sana, lakini hivi karibuni amekuwa akichezesha nafasi ambayo sio ya kwake pia. Kwa hiyo kuingia kwake mwalimu inawezekana kwa asilimia kubwa akaanza kucheza katika maeneo ambayo nafikiri yakawa ni wachezaji kiasili. Kwa hiyo ina boost morali ya timu kiasi chake. Kwa hiyo ni ongezeko jipya kwa klabu na wachezaji, nafikiri ni sehemu yao tena ya kuanza kuonesha vipaji walivyokuwa navyo ili kuweza kupata nafasi nyingine kwa mwalimu mpya.
Kiuwezo, kocha huyu Sead Ramovic tunamtofautisha vipi na kocha Fadlu wa Simba?
Utofauti ni mkubwa. Utofauti ni mkubwa. Kwa sababu Wajerumani kwa sasa hivi karibuni ndio walikuwa wanaongoza kuwa na idadi kubwa ya makocha. Yaani ukizungumza nchi ya Ujerumani ilikuwa imeproduce makocha wengi sana. Nafikiri kuna kipindi sasa kuna baadhi ya makocha wakawa wamekuja Tanzania kufundisha mpira. Lakini ilikuwa ni sera ya Ujerumani kwamba makocha wote waliowatengeneza waende wakafundishe na Ujerumani italipia gharama za hao makocha, mishahara yao, kwa watafute tu timu wafundishe. Kwa hiyo ikawa inaonyesha kabisa kuna lundo kubwa la makocha ambao wanahitaji kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Utofauti wake wa Fadlu na huyu Fadlu of course anatokea hapo hapo South Africa. Mpira of course kafundisha South Africa, lakini katoka nje ya South Africa. Fadlu ametokea of course South Africa, lakini unapomzungumzia Ramovic ametokea moja kwa moja Ujerumani. Sasa huwa mara zote wanakuwa wanapishana kwenye sehemu moja, wanakuwa tofautiana I mean kwenye sehemu moja ambayo tunaita ni falsafa. Yaani ukimwangalia Fadlu ni total possession games, lakini kuna muda mwingine anakuwa anaenda direct zaidi kwenye timu, kwa sababu ukiangalia ndio maana mara zote anapenda sana kutumia mawinga, muda mwingine kina Kibu, kina Ladack Chasambi, ili mpira uweze kufika kwenye position ya mpinzani haraka zaidi. Lakini ukimwangalia naye huyu ni total football ambayo na yenyewe pia ina mchanganyiko kidogo wa kuwa direct, lakini yeye yuko more, yani yuko more zaidi kwenye kupossess mpira. Yani kutoka kwenye boksi lake kuelekea kwenye boksi la mpinzani anapiga pasi nyingi sana kuelekea kwenye boksi la mpinzani, tofauti na Fadlu ambaye mara zote huwa mara nyingi anakuwa yuko direct, muda mwingine atapossess, lakini kwa idadi ndogo ya pass kutoka chini kuelekea juu. Kwa hiyo hata ukiwaangalia walipokuwa wanacheza TS Galaxy, kwa baadhi ya michezo yao walikuwa wana dominate mchezo in term of possession, in term of kucreate nafasi, ni kwa sababu walikuwa na umiliki mkubwa sana wa mpira. Walikuwa na ile patient build up. Yani huyu mwalimu anayeingia ana ile patient build up, yani kwamba kuwa mvumilivu kwenye kutengeneza mashambulizi, sio ambaye anakopo anaharakisha zaidi, anaharakisha zaidi. Ni mwalimu ambaye anapenda kuwa slow, kuvumilia, kufanya mashambulizi ili mpinzani aweze kufanya makosa na aweze kumwadhibu. Kwa nafikiri utofauti huko hapo, licha ya Fadlu kwenye game, unajua yuko muda mrefu tofauti na huyu katika sehemu ya ufundishaji, lakini ni moja ya makocha wazuri ambaye naye pia paka mataifa kama timu kama Raja Casablanca, Wydad walikuwa na mtaji Sead Ramovic kuelekea kule Morocco pia. Kwa hiyo nafikiri utofauti wao uko hapo katika namna ya uchezaji, lakini tofauti nafikiri nyingine kubwa itakuja kulingana na wachezaji ambao wanakutana nao. Unajua alivyokuwa TS Galaxy, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa nao walikuwa ni wako more threat, wako I mean walikuwa ni washambuliaji pase, yani wanapenda sana kukimbia. Kwa hiyo unakutana na Young Africans ambao kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapendi sana kukimbia, wanapenda kukaa na mpira kuweza kumshambulia mpinzani. Kwa hiyo inawezekana hapo paka kuna mabadiliko ya kwake yeye, akawa sasa hataki tena watu wakimbie, wachezaji wakimbie, au anakaa anataka tena wachezaji wakimbie kulingana na wachezaji. Kwa hiyo anatengeneza system kulingana na wachezaji ambao anawakuta, kwa sababu tunasemaga kila siku the player make a system. Kwa mwalimu anaweza akaja na falsafa na system yake, lakini akafika kwenye timu akutana na wachezaji ambao hawawezi kulingana na falsafa na system yake, akaamua kuwabadilisha kulingana na wachezaji waliopo. Kwa hiyo nadhani tofauti iko hapo kati ya Fadlu pamoja na Ramovic.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.